Mwenge wa Uhuru safi. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja kukagua na kuangalia maendeleo ya ujenzi wa jengo hili la ofisi za halmashauri mpaka hapa lilipofikia, na kama tulivyosikia kwenye taarifa kwamba milioni 700 imeshatumika kujenga na vifaa ambavyo vipo kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Kwa sababu Mwenge wa Uhuru uliletwa hapa kwa ajili ya kukagua na kuangalia uendelevu, kwa kuangalia tu kwa haraka haraka bado kuna uzembe katika usimamiaji wa miradi hii, kwa sababu tulitamania kukuta summary sheet ya milioni hiyo 700 ambayo imetumika mpaka sasa hivi kwamba imefanyia nini na nini, lakini hiyo summary pia hapo haipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa kazi unayo, hauna wasimamiaji wa kukusaidia kufanya kazi, na tukiendelea kuyafumbia haya macho tutasababisha majanga na tutasababisha upotevu wa fedha nyingi katika usimamiaji wa miradi. Lazima wasimamiaji wa miradi hii tufanye kazi, kwa sababu tunapewa dhamana ya kufanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini katika kusimamia miradi hii kuhakikisha kwamba tunatenda haki na kuwa wazalendo kusimamia miradi hii ya kuleta maendeleo. Milioni 700, kama huna summary ya milioni 700 mpaka sasa hivi, mpaka ifike hiyo bilioni 2 inakamilika, utaandaaje hiyo actual BOQ? Kama milioni 700 tu bado hujaiandaa mpaka sasa hivi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepita hapa na Mwenge wa Uhuru kwa ajili ya kukagua tu na kuangalia, lakini Mwenge wa Uhuru unasema tu kwamba hapa hakuna kitu. Kwa hiyo hebu uchunguzi ufanyike hapa mapema kabla ya kuendelea na ujenzi huu. Uchunguzi ufanyike kwa hiyo milioni 700 kwanza ambayo imetumika mpaka sasa hivi, tuone kwamba imetumika kufanyia nini mpaka ujenzi hapo ulipofikia. Ndugu zangu, serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatujali sana kuhakikisha kwamba inatupatia huduma muhimu sisi wananchi. Kwa hiyo ni matumaini ya serikali yetu kwamba kwa sisi ambao tunapewa dhamana ya kusimamia miradi hii tuisimamie kwa haki, lakini pia tuwe makini na tuwe serious, kwa sababu fedha zinazotumika ni nguvu za wananchi. Fedha zinazotumika zinatoka mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo sisi wachache tunaopewa dhamana ya kusimamia miradi hii ni lazima tuwe wazalendo, tujitoe kwa moyo kusimamia miradi hii ya kuleta maendeleo. Sasa hapa yule mtu TAKUKURU tena, hapa utafanya kazi. Anza kuichunguza hiyo milioni 700, kwa sababu sijaona nyaraka yake ya milioni 700 hapo. Hiyo milioni 700 hakuna summary yake. Kwa hiyo milioni 700 na yenyewe hebu ianze kuchunguzwa mapema kabla hatujafika katika ile bilioni 2, mapema kabisa, ili tuanze kujua kwamba hiyo bilioni 700 imetumika kufanyia nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyosema awali, hapa kazi unayo, na ni matumaini kwamba mpaka Mwenge wa Uhuru ukiondoka, wale wasimamiaji na viongozi tutakaa chini kuanza kujipanga upya, kuona kwamba tunawasimamiaje hawa watu wanaopewa dhamana ya kusimamia miradi yetu. Mwenge wa Uhuru useme tu kwamba lazima tunaopewa dhamana tufanye kazi. Bila kufanya kazi, Tanzania yetu tutaendelea kurudisha nyuma, kwa sababu maendeleo ya taifa letu yataletwa na sisi wenyewe. Tusipofanya kazi kwa bidii, tukiendelea kusisitiza umoja, upendo na mshikamano, hatuwezi kufika pale tunapopahitaji. Kwa kazi lazima ifanyike na kazi ni lazima iendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na safari inayofuata.